Ya nyinyi huwa tunajifunza mengi sana. Huwa mnatuachia changamoto ambazo huwa zinaboresha mafunzo yetu. Kwa hiyo jisikieni mko nyumbani, muwe huru kutoa maoni yenu na changamoto zenu ili malengo mliojia ya mafunzo yenu yaweze kutimia. Muondoke hapa mkiwa mmetimiza ndoto zenu za kuhudhuria mafunzo haya. Sio muondoke kwa manunguniko, kwa sababu nyinyi ndio mtakuwa mabalozi huko mnakokwenda. Kwa hiyo tunatarajia ushirikiano mwema na nyinyi wana mafunzo mtakapoondoka, ili mkatutangazie kwamba kuna mafunzo mazuri sana na umuhimu wake ni nini. Lakini zile changamoto mtakazoziona msisite kuziweka mbele ya wale wawezeshaji, ili sisi huku, ili jopo liweze kusaidia kuboresha mafunzo yatakayofuata kila tunapokutana katika mihadhara kama hii. Kwa mabadiliko hayo niliyosema ya mamlaka, nina imani wale wawezeshaji basi watawapitisha mabadiliko ni yepi, maeneo gani yamebadilika kabisa, lakini ni maeneo gani yamebaki kama ilivyo. Kama nilivyosema, majukumu ni yale yale, sana sana yameongezeka tu mawili machache. Kwa hiyo mtapitishwa, nina imani sheria inasemaje, mnatakiwa mfanye nini na hiyo sheria mpya, wakati gani na wapi. Kwa hayo nadhani mtaelezwa na wale ambao watakuwa ni wawezeshaji. Lakini kikubwa kama nilivyosema, mwisho wa siku ni malengo ya wanamafunzo wote. Lengo letu sisi ni lengo lenu nyinyi, kwamba malengo yenu yatimie, na sisi ni kutimiza yale malengo na matakwa ya mafunzo yenu mnayohitaji kupata siku ya mwisho mnapohitimisha mafunzo haya. Hicho ndio cha msingi sana.
Katika mafunzo haya mnapata faida moja. Mnafundishwa na wanasayansi wanaofanya tafiti kila siku katika maeneo ya kozi mnazozifundishwa. Kwa hiyo mtu anayewafundisha sio yule aliyekariri, ni yule anayeelewa anayechokifanya kila siku, na zile changamoto mpya zilizoko huku mtaani anazo, kwa sababu ndio kazi anayoifanya kila siku. Kwa hiyo mtapatiwa habari mpya, na ile iliyokuwepo zamani itakuwa imekuwa modified kulingana na matakwa na mahitaji ya wakati. Wadudu waliojenga usugu ambao wanapata matatizo ya kuzuiliwa na viuatilifu fulani, hizo habari wanazo. Kwa hiyo mtapata kitu kipya kabisa, au ile mnayoita mtaani habari ya mjini, mtaipata katika mafunzo haya kuhusu viuatilifu. Na pia mtafundishwa namna ya kudhibiti, kwa sababu wafundishaji wetu wamezunguka Tanzania nzima, wameona matatizo yaliyopo katika wafanya biashara na watumiaji wa viuatilifu, wameviweka vizuri. Kwa hiyo mtakapofundishwa mtapata dozi nzuri ya namna ya kufanya kwa uaminifu ili mpate faida, mfanye kazi zenu bila kupata bughudhi ya aina yoyote.
Pia tunawafundisha, tunawajengea uwezo, kwa sababu wao wenyewe watasaidia wakulima. Kama watakuwa wanapeleka taaluma ambazo hazifai kwa wakulima, unaweza ukaona inakuwa changamoto inakuwa ni kubwa. Lakini pia watakuwa wanawashauri wale makampuni yao. Wao kama hawana taaluma sahihi, watawashauri makampuni vibaya, makampuni yao yataingia kwenye shida. Mifano hii ipo, makampuni yanaingia kwenye shida kwa sababu yanakuwa na washauri ambao hawako sawa sawa, wanadanganya, wanasema uongo aidha kwa kutafuta vitu kidogo na kufanya mambo ambayo sio mazuri, hatimaye wanayashauri makampuni na yanaingia kwenye shida. Kwa hiyo tunategemea kwa kuwafundisha, watayashauri makampuni yao kwa haki na watayashauri makampuni yao bila hila. Na hawa tunaowafundisha sasa, tunatamani waende wakawe mabalozi wema wa taasisi yetu, waende wakawe mabalozi wema wa TPHPA, hatimaye waweze kuleta matunda na matokeo ambayo ni chanya.
Mgeni rasmi, mbele yako ni washiriki wa mafunzo ambao wamekuwa ni wasimamizi katika maeneo ya viuatilifu, na kama ambavyo umesikia, washiriki hawa wametokea maeneo tofauti ya nchi yetu. Kuna washiriki ambao wametokea Mwanza, kuna washiriki wametokea Mtwara, Kuna washiriki wametokea Morogoro, kuna washiriki wametokea Moshi au Kilimanjaro, na kuna washiriki wametokea Arusha, na pia kuna mshiriki katokea Mbeya. Wote hawa ni wadau muhimu ambao wamekuwa wanaendelea kufanya kazi za usimamizi wa viuatilifu, lakini wenzetu hawa wengi wamekuwa wakifanya biashara ya masuala ya viuatilifu. Na kama ambavyo tulivyotoa matangazo, wameweza kuitikia wito wetu ili kusudi waweze kuongeza ujuzi katika masuala ambayo wamekuwa wakifanya kila siku. Ndugu washiriki, niwakaribishe tena kwenye mamlaka ya viuatilifu pamoja na afya ya mimea. Kama ambavyo walivyosema mratibu na watangulizi wengine ambao wameongea, sasa hivi ile iliyokuwa TPRI, sasa hivi tuna mamlaka mpya ambayo tutaendelea kufanya nayo kazi. Kwa hivyo, ndugu mgeni rasmi, nichukue nafasi hii uweze kuongea na hadhara hii na kutoa maelekezo kuhusiana na mafunzo kwa siku ambazo hawa washiriki watakuwepo hapa kwenye eneo hili la mafunzo.
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetupa afya njema tukaweza tukakutana hapa siku ya leo. Ni baada ya siku nyingi, hata tulikuwa tunafikiria tutaendeshaje mafunzo. Si mnajua changamoto tuliopitia hapa katikati ya magonjwa, ikawa inaonekana sio very healthy watu kufanya makusanyiko, lakini basi Mungu ni mwenye rehema, yale mawimbi yamepungua, na saizi hata tumekaa hapo kwa amani. Wangapi wamechanjwa? Hajataka kuchanjwa, lakini walau hatuna barakoa. Basi nipende kushukuru sana kamati ya mafunzo na wale wanaoandaa kwa kuweza kuandaa mafunzo haya ya 55 ya matumizi sahihi ya viuatilifu, sheria na kanuni za udhibiti wa viuatilifu. Ndugu washiriki, kwanza niwapongeze sana nyinyi wote kwa kuona umuhimu wa kuja kwenye mafunzo. Kama alivyosema one of the coordinator wakati tunaanza, anasema kuwa na taarifa sahihi ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo kwa kuja kwenu kwenye mafunzo haya, na najua mafunzo haya huwa tunalipia moderately, kwa hiyo kwa kuona ule umuhimu wewe ukaweza kuja kwenye mafunzo haya ambayo yanasimamia taaluma mahususi ya uendeshaji wa shughuli za viuatilifu kwa maana ya biashara ya viuatilifu. Hapa nafikiri tukifika tutabadilishana uzoefu, na coordinator hajaniambia kwamba ameinstitutionalize ile pretest. Si this time kama ulifanya ukaweza kuniambia umewaonaonaje. Tunasema mwalimu mzuri sio yule anayejaza tu material kwenye vichwa vya wanafunzi, hapana. Ni yule anayeangalia pia, je, wanafunzi wangu wako kwenye hali gani?
Itafanyika baada ya kuwa umefungua.
Aha, sawa. Ndugu washiriki, najua kwamba katika mafunzo haya mtajifunza sheria na kanuni zinazoongoza biashara ya viuatilifu. Mwanzoni tulikuwa na sheria namba 13 ya mwaka 97, tunaita Plant Protection Act number 13 of 1997, na pia tulikuwa na sheria ya TPRI namba 18 ya mwaka 1979. Sheria hizi mbili ziliondolewa na kubadilishwa na hivyo kuunda sheria nyingine mpya ambayo tutajifunza sasa, sheria namba 4 ya mwaka 2020 ambayo inaenda kutafsiri kile kilichokuwa TPRI kuwa mamlaka. Nakumbuka huyu mheshimiwa hapa alipoanza kuzungumza alizungumzia sana hilo. Hilo ni swala la msingi, lakini haina maana inaenda kubadilisha majukumu. Majukumu ya msingi na ambayo yanazingatiwa katika biashara ya viuatilifu yanabaki pale pale, yamekuwa transformed. Ni kama born again, si ndio? Kama ulikuwa Mkristo alafu sio mzuri sana, baadaye unasema mimi bwana nataka nifanye uzamivu kabisa. Kwa hiyo unazaliwa upya. Kwa hiyo TPRI inaenda kuzaliwa upya. Tunakwenda kuwa mamlaka ya udhibiti wa afya ya mimea na viuatilifu Tanzania, ambayo hiyo itatupa wigo mkubwa sana katika kufanya shughuli zetu mbalimbali kama mtakavyofundishwa. Ndugu washiriki, nina hakika mtafundishwa kwa ufasaha sheria hii mpya ya afya ya mimea pamoja na taratibu mbalimbali zinazoongoza shughuli za viuatilifu kitaifa na kimataifa, hivyo kuepuka kuchafua mazingira au kufanya matumizi yasiyo sahihi ili kulinda afya ya wewe mwenyewe binadamu, lakini pia kulinda afya za mazingira, kulinda afya za mifugo na kulinda afya za vitu vyote vinavyotuzunguka. Mkumbuke kwamba viuatilifu ni sumu. Wengi wanaviita madawa, na naomba wale watakaosema ni dawa wakate max. Kwa hiyo viuatilifu sio madawa. Madawa labda yale mengine ambayo huwa hatutaki kuyataja sana. Viuatilifu ni sumu, lakini sumu ambayo ikitumika kwa manufaa inatibu magonjwa ya mimea. Labda kwa concept hiyo ndio neno lile dawa inakuja pale. Sasa katika kufanya hivyo kuna mambo ya msingi ambayo natazamia utawafundisha. Kwanza kabisa nitataka, wanasema katika kufundisha wanasema objectives. At the end of the course mtakuwa mmeelewa mambo yafuatayo. Moja, kanuni bora za uendeshaji wa biashara ya viuatilifu ikiwa ni pamoja na uuzaji, ufukizaji, usambazaji na uzalishaji kwa kufuata sheria, taratibu, kanuni, lakini tunaongoza na miongozo iliyopo. Kwa maana hiyo kwamba biashara ya viuatilifu haifanyiki kiholela. Na ndio maana wale ambao wanafikiria inafanyika kiholela, mwisho wa siku wanapata tabu sana. Ya pili, nitatazamia mjue kutambua viuatilifu vilivyosajiliwa na mamlaka au ile iliyokuwa TPRI. Hivyo kwa taaluma hii hamtatumia au kusambaza au kuuza viuatilifu ambavyo havijasajiliwa. Ukumbuke ukikutwa unatumia kiuatilifu kisichosajiliwa ni makosa kisheria. Viuatilifu vyote vinavyoingizwa nchini vinaingizwa kwa taratibu maalum na vinasajiliwa kisheria, hivyo kujulikana kwamba kiuatilifu hiki kimeshafanyiwa majaribio. Ndio maana hapa tuna kurugenzi ya utafiti na tuna kurugenzi ya huduma. Haitoshi tu wewe ukachukua kiuatilifu chako huko ukaanza kukiuza, au kwa sababu umetoka mpakani. Kuna watu wa Mbeya hapa eh? Niwasikia. Sasa kule Mbeya kule tulikuwepo wiki ngapi zilizopita?
Wiki mbili.
Kama wiki mbili zilizopita. Tuna changamoto kubwa sana kule Songwe Songwe kule tumepakana na nchi za wenzetu, kwa hiyo wanapata viuatilifu vile wanaleta huku, lakini ukikutwa unauza kiuatilifu kisichosajiliwa ni makosa kisheria. Nitataka pia mjue mwisho wa kozi kutambua magonjwa kama dispenser wa kwanza. Anapofika mkulima pale, unampa shule kidogo kwa jinsi ambavyo utakapokuwa umeshafundishwa kwamba kiuatilifu hiki kiko kwenye mkebe huu, inatumika hivi, kusudi atakapokwenda kutumia apate tija iliyotazamiwa. Pia baada ya kujifunza mafunzo haya, natarajia pia mjue masuala ya vinyunyuzi na vinyunyuziaji. Vinyunyuzi kwa maana ya mabomba, lakini vinyunyuziaji kwa maana ya nozzles. Kila kiuatilifu katika magrupu yake mtafundishwa tunayo aina ngapi za viuatilifu katika makundi, kwa maana kwamba kuna herbicides, hizi kwa ajili ya magugu, tuna insecticide kwa ajili ya wadudu, kuna fungicide kwa ajili ya kuvu, tunayo rodenticide kwa ajili ya kuua panya, tunazo molluscicides kwa ajili ya kuua konokono na mengine mengi. Sitaki kutoa darasa saa hizi, lakini hiyo ni desa nakupa. Sasa kila aina ya kiuatilifu kina namna yake na bomba lake au ile nozo. Usije ukatumia nozo ya kuua magugu kwenda kuulia wadudu.
Wanaweza wasife, na matokeo yake nini? Ndio yale malalamiko anayosema hapa. Wanasema oh, mamlaka inatuletea viuatilifu. Napenda kutumia neno fake, lakini hilo neno naomba nalo mfundishe. Fake maana yake ni iliyoisha muda wake, au iko dilute, au haipo, haina lebo au nini. Hilo neno ni complex. Saa ingine hata wewe ukisahau ule mchanganyiko tu, ni kama wewe umeambiwa ili upone malaria unatakiwa umeze chloroquine dose, ukaambiwa 2 kutwa mara 3, alafu wewe unaamua tu na meza 2 tu au 1. Sasa utapona? Washiriki mtapona? Mbona mmekuwa wapole? Mtapona? Sasa unapotibu magonjwa ya mimea, the same applies, kwamba kumbe kuna namna bora ya kutumia kile kiuatilifu. Kwa hiyo hata kwenye unyunyuziaji, hata aina ya bomba unalotumia litakuwa na manufaa pale tu unapolitumia kwa njia zilizo sahihi. Pia katika kozi hii mtatazamia mjue uchanganyaji sahihi wa viuatilifu na hivyo kupunguza athari kwenye mazingira. Swala lingine muhimu mtatazamia mjue ni kusoma vibandiko. Wanaita vibandiko au labels. Najua Kiswahili nacho siku hizi ni kigumu kuliko hata Kiingereza. Sio kibandiko ni label. Kwa maana kwamba wewe umenunua kiuatilifu chako. Je, maelezo yale yaliyoko pale kwenye lebo unayazingatia? Nitatamani pia mwisho wa siku mjue njia sahihi za kurejista viuatilifu, hasa wale wenye makampuni. Kama nimeambia kuna madirector hapa. Wewe unataka kuingiza kiuatilifu kwa mara ya kwanza katika nchi, ujue kwamba mfumo ukoje. Na sasa hivi tumerahisisha, mamlaka inaenda kurahisisha kabisa namna bora ya mawasiliano kwa maana ya kuingiza viuatilifu kwa kutumia mfumo wa kidijitali. Mfumo huu unaitwa ATMIS. ATMIS kirefu chake ni Agricultural Trade Management Information Systems, ambapo hakitakuhitaji sana wewe kufunga safari kama unakaa Nchemba pale naelekea Dodoma, ile njia watu tunaipita mara nyingi. Sio mbali sana na hapa. Kutoka Nchemba kuja hapa ni masaa mangapi? Kama matatu Sita. Sita kama una gari bovu, sio? TPRI. Unaweza ukiwa pale ukakaa nyuma ya kompyuta yako ukafungua ile system, utafundishwa wako vijana pale, na ukaingiza taarifa zako na baadaye ukapata majibu kama vile unavyotuma pesa kwa njia ya simu ya M-Pesa au Tigo Pesa. Huhitaji kusafiri. Uko hapa na simu yako unafanya kila kitu unapata. Kwa hiyo hiyo ni swala lingine muhimu. Lakini kwa sababu pia tunaenda kuwa mamlaka na baadhi yenu mtakuwa mnafanya kazi na sisi kwa maana ya kupenda kusafirisha mazao au kuimport mazao. Kwa hiyo tutawafundisha pia njia bora za usafi wa mazao. Nimesikia watoka Arusha, najua kwamba tunalima maua kwa maana ya kulima maua ya kibiashara, kama wale wanatoka kwenye kampuni kama zile za Meru Flowers na zingine, lakini tunaenda kulima mazao ya kisasa zaidi kama baby corns, tunaenda kulima green beans. Tuna huko kusini sasa tunaanza kilimo kikubwa sana cha avocado, parachichi, na zitatakiwa zisafirishwe. Je, tunatumia njia gani? Utajikuta lazima ufike kwenye hii mamlaka kupata vyeti sahihi ili uweze kufanya biashara yako. Kwa hiyo kwa kuja kwako kwenye hii kozi pia unapata fursa za kupata taarifa kama hizo, kwamba kumbe mimi nilikuwa nafikiria tu kuuza viuatilifu, lakini kumbe naweza pia nikaingia kwenye biashara ya mazao au nikaanza kulima kilimo cha mazao mapya. Tulizoea zamani traditional crops, zile coffee, sisal, cashew nuts. Tunaenda kupunguza hizo sasa. Tuanze kufikiria sana kulima mazao haya ya muda mfupi ambayo yanaongeza tija. Na hivyo utakuta kwamba utahitaji huduma nyingi sana kutoka TPHPA.
Kutoka hii mamlaka mpya ambayo inaenda kuzaliwa sasa. Basi ni mategemeo yangu kwamba kwa kufika kwako kwenye hii kozi utapata taaluma mpya kuhusu masuala ya viuatilifu. Lakini kwa kufika kwako kwenye hii mamlaka au kwenye hii taasisi iliyokuwa TPRI, kuna vitu vingine vingi utajifunza. Kwa kifupi ni kwamba sisi mbali na kufanya haya masuala ya viuatilifu, lakini pia hapa ni senta kubwa sana ya kilimo kwa Tanzania. Tunavyo vitu vingine ambavyo viko associated na masuala mnayofanya. Kwa mfano hapa TPRI, iliyokuwa TPRI, tuna kitengo kikubwa cha hifadhi ya mimea Tanzania, kwa maana ya National Herbarium of Tanzania, ambapo taarifa za mimea yote bila kujali kwamba inaliwa au hailiwi zinapatikana. Kwa hiyo ukitaka kujua taarifa za mimea iko wapi, inapatikana wapi, hata matumizi, tunacho kitengo kikubwa sana na mkuu wake yuko pale. Daktari, usimama wapungie tena. Huyu ndio mkuu wa hicho kitengo. Hebu mpigie makofi. Hapa TPRI pia tuna Gene Genetic Resource Center, wanaita benki ya hifadhi ya nasaba za mimea, ambapo tunahifadhi mimea hasa ile ambayo iko kwenye hatari ya kutoweka. Kwa maana ya tunaposema gene, mtu anaanza kufikiria sana gene gani tunahifadhi. Kwa kifupi, in a layman language, tunahifadhi zile mbegu. Zile mbegu si ndio jini ziko mle ndani. Kwa hiyo ukitaka kujua habari ya mahindi yale ya zamani yako hapa, mtama, uwele, ndio mazao tunasema hayalimwi sana kwa wingi wake, lakini tunazo variety nyingi sana za maboga. Wale wanaotoka sehemu hizi za Central Tanzania najua maboga mnayafahamu. Kwa hiyo tumeshafikia hatua tukakusanya ulezi ule wa zamani na mpya, na mkuu wake yuko pale. Bwana William, hebu wapungie hawa. Hebu mpigie makofi William. Kwa hiyo anafanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba hizi genetic resources haziwi eroded. Kwa maana sasa tunaenda tukipata maendeleo makubwa. Kule tumejenga bwawa la Mwalimu Nyerere. Je, zile habari za mimea iliyokuwepo pale tunazihifadhi wapi? Kwa hiyo ukija huku utazikuta. Tunapanua miji yetu, tunatengeneza mabarabara. Kwa hiyo zile taarifa, baadhi ya mazao yanaweza kaja yakatoweka. Kwa hiyo tunahifadhi. Lakini pia tunadili na viuatilifu vile vya afya za binadamu, kwa maana kwamba tuna magonjwa yanayoletwa na vitu kama mbu, mbung'o, ticks kwenye ng'ombe, na mkuu wake yuko hapa profesa. Kwa hiyo hebu wapungie tena, hebu mpigie makofi. Kwa hiyo ukifika TPRI kuna vitu vingine utapata nje ya hivyo. Sasa hivyo vya viuatilifu ndio kabisa. Hapa tuna maabara za kisasa nzuri sana, na nitakuomba coordinator, kwa sababu hao wamefika hapa, wapelekwe kwenye zile maabara wakaone, kwa sababu kuna malalamiko, mtu anasema mimi bwana kiuatilifu changu nilibidi na fulani kwenye tenda hakikupita. Ni kwa sababu tunapoleta zile sampuli hapa tukipima, ndugu yangu, mashine zile hata siku moja hazisemagi uongo. Najua science sio siasa. Science ni science. Kwa hiyo kama sio sio tu, huwezi kulazimisha, na ile ni mashine. Na zaidi ya hapo, sasa hivi tumepata cheti, tunaenda kupata cheti cha accreditation. Kwa Kiswahili wanaita ithibati. Kwa maana kwamba maabara zetu zinapitishwa, zimekuwa za kimataifa. Kwa hiyo yale majibu tunayotoa hayatakuwa questionable. Hakuna mtu atakayeuliza. Sawa, wataalamu tunao, tumewasomesha, mashine tumenunua na ni za kisasa kweli kweli, na bodi inayohusika imetupitisha. Kwa maana hiyo, na hapo hapo sisi ni mamlaka. Unajua mamlaka maana yake authority, si ndio? So anasema mwenye mamlaka ni Mungu, si ndio? Akisema kesho usiwepo, unakuwa haupo. Akisema uwepo, ndio hivyo. Kwa hiyo tunaenda kuwa authority. Kwa hiyo tutakapotoa hivyo vyeti vitakuwa havina question. Pia tuna kitengo kingine kikubwa sana kinachodili na magonjwa ya mimea, kwa maana ya plant protection.
Kwa hiyo ukiwa na matatizo ya si cassava blight, tunao wataalamu hapa na Mpina, migomba inaugua. Mpina, hebu wapungie tena bana. Huyu ndio mtaalamu sasa. Kwa hiyo usipate shida, nyanya zangu si majani yamejikunja hivi, mtaalamu yuko pale. Pia hapa TPRI tulihusika sana kwenye kutibu ugonjwa mbaya sana wa nyanya ulikuwa unaitwa Tuta absoluta. Mtaalamu wake Maneno Chideke. Maneno yuko wapi?
Sijajua, aliniambia hata kuwepo leo, lakini kipindi chake ni baadaye.
Atawafundisha wadudu wote. Anawajua wadudu wote kwa majina kama Mungu alivyoumba kule bustani ya Eden. Si raha hiyo eh? Mtawajua kweli kwa wiki mbili? Sijui, tutajitahidi. Kwa hiyo ukifika TPRI uchukue pia opportunity ya kujifunza hivyo vitu vingine. Na mwisho kabisa niseme pia mtumie hii fursa kwa ajili ya kunetwork. Leo ulikuwa mjui yule bwana ni mkurugenzi. Hebu simama mkurugenzi wewe. Yeah. Kampuni yako inaitwaje? Iko Dar es Salaam. Kwa hiyo inawezekana wewe umekuja kusoma lakini huna kazi. Kaanza kumuona mheshimiwa pale. Mkurugenzi mwingine kwa kwenye kampuni. Hebu simama. Huwezi kuajiri ajiri hao. Hebu wakupigie makofi kidogo. Ndio maana yake unapokuja kwenye mafunzo usiishie tu ku krem krem na kuandika kwenye makaratasi. Waone na watu. Kwa hiyo inawezekana wewe umekuja hapa kujifunza lakini unafikiria sasa nikishajifunza inakuwaje? Naona wakurugenzi hao. Sababu watapenda pia wachukue mtu ambaye ni mtaalamu, si ndio? Ambaye ameshaiva. Basi kwa hiyo mimi nifurahi sana kusema tu kwamba tunaendelea kutekeleza yale majukumu ya msingi ya mamlaka, kwa maana kwamba kutoa elimu. Na elimu imekuwa ni kitu muhimu sana. Kila mara tunapokuwa tumeshatoa elimu, kwa kweli huwa tunapungukiwa na matatizo. Kwa maana sasa utakuta tunaita compliance, watu wanafanya kazi kwa weledi na wanafata sheria na taratibu. Ndio maana mamlaka zote, hata ukikuta kama mambo ya usalama barabarani, wanasisitiza sana kujifunza sheria. Huwezi kuchukua tu gari ukaanza kuendesha. Leo lazima uwe na driving license. Kwa sababu gani? Ujue. Ile kujua kuna kusaidia ujue naendesha napita wapi. Kwenye viuatilifu hivyo hivyo ujue kwamba kumbe biashara hii sio sawa sana ile duka la kina Masawe naenda kununua sukari unaanza kuuza tu. Baada ya kujifunza hapa mtajua sasa, mtakuwa na taaluma ile maalum ya kudili na viuatilifu, na utafundishwa kuanzia namna ya kupanga hata duka lako, namna ya kusoma lebo, namna ya kuvaa ili ujiprotect, namna ya kuagiza kama una kampuni ya ufukizaji unafanyaje. Hayo yote mtajifunza kiasi kwamba ukiondoka hapa unakuwa ni mtu mahiri katika sekta hiyo au subsekta hiyo ya viuatilifu. Mwisho kabisa niwashukuru walioandaa mafunzo, coordinator nashukuru. Juzi tulikuwa Mbeya, umemaliza mafunzo mengine, sasa haya hapa umefanya, na tunaona kwamba tunazidi kuboreka na watu wanafika kwenye taasisi yetu kujifunza. Haya yote ni maendeleo, na Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anasema kwamba watu tufanye kazi ili kazi ifanye nini? Kazi iendelee. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba mafunzo yetu ya 55 ya matumizi sahihi ya viuatilifu na kanuni na sheria zake yamefunguliwa rasmi. Asanteni sana na karibu.